Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wiki ya asasi za kiraia imezinduliwa leo jijini Dar es Salaam ikiwa ni mara ya 5 kufanyika, ikiwa na lengo kuu la kutazamia jamii na maendeleo ya teknolojia kama inavyosemwa na Fransis Kiwanga, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya asasi za kiraia nchini.
Asanteni. Naitwa Fransis Kiwanga, ni mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society. Sisi taasisi yetu ya Foundation for Civil Society tunashirikiana na asasi za kiraia nyingine zipatazo zaidi ya 30 kuwa kila mwaka tunafanya na tunaendesha wiki ya asasi za kiraia hapa nchini. Wiki ya asasi za kiraia ni muunganiko wa asasi za kiraia nchini wenye lengo moja, kujitazama sisi kama asasi za kiraia, lakini pia kubadilishana uzoefu na kujifunza kuhusu mambo muhimu yanayotokea katika sekta yetu na kwa maendeleo ya sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini. Hii ni mara ya 5 sasa tunafanya wiki ya asasi za kiraia, na mwaka huu wa 2023 tutafanya wiki ya asasi za kiraia hapa Tanzania katika mkoa wa Arusha kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 27. Lengo kuu la kuonana sisi kama asasi za kiraia kwa mwaka huu wa 2023 ni kutazama jamii yetu na maendeleo ya teknolojia hapa nchini. Tunafahamu kabisa sisi kama asasi za kiraia, sisi kama taifa hatuwezi kuachwa nyuma wakati teknolojia au dunia inaenda mbele, na tunafahamu sasa hivi dunia yote teknolojia ni jambo kubwa. Tunaojifunza kwamba teknolojia sasa hivi inazidi kuboreka, maendeleo makubwa sana yanatokea katika eneo hilo, na sisi kama jamii hatuwezi kukaa nyuma. Tunajaribu kuona ni jinsi gani tutatumia teknolojia katika kuboresha maisha yetu, na hii sio kwa ajili ya serikali peke yake au kwa ajili ya sisi asasi za kiraia peke yetu, ni hata mwananchi wa kawaida kabisa. Ni jinsi gani mwananchi aliyoko Songea, aliyoko Sumbawanga, aliyoko Kigoma na kwingineko anafaidika na maendeleo ya teknolojia yanayotokea sasa hivi. Jinsi gani wakulima wetu wanaweza kutumia teknolojia katika kuongeza uzalishaji, katika kutafuta masoko na katika kuboresha kipato chao. Jinsi gani wavuvi wanaweza kutumia teknolojia, jinsi gani wafugaji na makundi mengine muhimu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni wiki nzima tuko Arusha tunatazama kwa teknolojia wapi tunatoka, hapa tulipo na mbele tunaweza kuendaje ili kusaidia wananchi wetu kupambana na umaskini. Tunachojifunza ni kwamba kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi haiwezi kuwa ni kazi ya wabunge peke yao ama kazi ya serikali peke yake, bali ni kazi ya sisi sote. Na sisi kama asasi za kiraia tunajitahidi kuona tunasaidia hizo juhudi za kuondoa umaskini hapa nchini katika kuwajengea uwezo wananchi wetu, na hasa hasa tunaona eneo hili la teknolojia. Tunaambiwa katika sasa hivi duniani wenzetu wanakimbia na teknolojia, labda sisi ndio kwanza tunaamka kutoka usingizini. Sasa kwa sababu tumechelewa, jinsi gani tunaweza tukafanya kazi na wadau wote wa maendeleo ili kusukuma hiyo ajenda ya teknolojia. Tunafahamu sasa hivi kwa mfano asilimia 64 ya Watanzania wanapata teknolojia kwa simu na vitu vingine. Lakini je, tunatumiaje sasa huo uwepo wa simu, uwepo wa teknolojia zingine kuwasaidia hawa wananchi katika kupambana na umaskini na kuleta maendeleo kwa haraka zaidi? Hatupendi kulalamika. Sasa hivi tunataka kutazama fursa ziko wapi na tutafanyaje kazi na wananchi wetu ili kuongeza fursa kwa wananchi wetu katika kujikwamua na umaskini. Nadhani kuwa mwanaharakati sio jambo baya, kwa sababu mimi nilikuwa natafuta maana ya wanaharakati, lakini pia nilikuwa natafuta kinyume cha kuwa harakati ni nini. Maanake ni mtu aliyelala, si ndio? Harakati ni mtu aliyeamka, anajitambua na anasukuma na kujadilia, kufuatilia haki zake. Kinyume chake ni watu waliolala. Sasa hatutaki kujenga taifa ambalo watu wamelala. Tunataka kama baba wa taifa alivyosema, maendeleo ya kweli yaweze kupatikana kwa wananchi Kuwa wamelala. Maendeleo ya kweli yatapatikana kama wananchi wenyewe watashiriki moja kwa moja na kuwa active katika kuleta maendeleo yao. Kwa hiyo huo ndio umekuwa ndio sisi falsafa yetu katika kufanya kazi na wananchi, kusaidiana na wananchi wenzetu ili waweze kushiriki maendeleo moja kwa moja na sio kusubiri serikali ama serikali tufanyie kila kitu. Ni lazima sisi wenyewe tufanye hizo harakati na sisi wenyewe kuwa active katika kujiletea maendeleo. Tunafahamu kabisa kuna fursa nzuri sana ya kufanya kuboresha hata sheria zetu. Kwa hiyo tunachosema kwamba wabunge na sisi tunajenga nyumba moja, watutumie pale panapobidi, na sisi tutajaribu kutafuta fursa zilizopo ili kuboresha miswada inayoenda bungeni, kwa sababu wabunge wanavyotunga sheria bungeni ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo wanapaswa sauti za wananchi kushiriki, na tunaona hata katika masuala yote ya taifa hili, bila kuwa na sauti za wananchi, kazi hii kubwa tunayofanya tunawafanyia nani? Kwa hiyo wito wangu hapa ni kwamba kwa wabunge, serikali lazima washirikishe kila mwananchi wa taifa hili ili maendeleo yaweze kuja, ili kutunga mipango ambayo itakuwa manufaa kwa wananchi, ili kuweka mipango ambayo itawasaidia wananchi na sisi kwa pamoja kufikia ndoto ya taifa letu na vision yetu ya 2030 na vision ya Afrika ya 2000.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga, yeye amezungumza kuhusu mchango wao kama taasisi za kiraia katika kuboresha maisha ya wananchi hasa katika swala zima la teknolojia.
Naitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni mojawapo ya mashirika ambayo ni kamati ya maandalizi ya hii wiki ya Azaki. Tumeandaa wiki ya Azaki kwa sababu ni mwendelezo wa wiki tunazofanya kila mwaka, lakini ya mwaka huu ni mahususi kwa ajili ya teknolojia na kuona kwamba jamii inawezaje kuitumia teknolojia kupata haki zao. Kwa hiyo sisi kama watu tunaotetea haki za binadamu tunasema haki ya kufikia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Haki ya kupata taarifa kupitia teknolojia pia ni haki ya binadamu. Kwa mfano sasa hivi tunatoa msaada wa kisheria kupitia simu za mkononi, kupitia zile app. Je, ni kwa vipi mama kule kijijini, kijana kule kijijini ataweza kufikia hiyo huduma ili tuweze kumsaidia? Kwa hiyo ni mambo ambayo tutayaongea katika wiki hii ya Azaki ambayo itafanyika huko jijini Arusha.
Labda tuambie kwamba tunaona kwamba sayansi inakuwa sana na inakimbia, ila Watanzania wako nyuma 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 sana. Labda tufanye nini sasa ili tuweze kwenda sawa na kasi ya sayansi inavyoendelea kukua katika duniani na uvumbuzi?
Kwa kweli sayansi inakuwa sana na teknolojia inakuwa sana, na ni lazima tukimbie tuikute. Hatutaki kuwa nyuma, kwa sababu tukiwa nyuma tutachelewa zaidi kuwa na maendeleo. Lakini Watanzania wanafanya vizuri kwenye kumiliki simu, angalau Watanzania wengi wanamiliki simu za kawaida, lakini pia na simu janja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukikuze zaidi, waendelee kutumia zaidi teknolojia, ukiacha simu na teknolojia zingine, ili tuweze kufikia maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu na hatuwezi kukiacha kwa sababu dunia inabadilika. Sasa hivi tunaona kuna masuala ya akili bandia au inaitwa artificial intelligence ambayo imekwenda kasi. Kwa hiyo inabidi na sisi tuende nayo hivyo hivyo ili tuweze kufikia maendeleo. Na kama tunavyojua haki ya maendeleo ni haki ya binadamu pia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.